Jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu. Haleluya! Haya, kweli Tanzania kwa Yesu inawezekana, na sio Tanzania tu, Afrika Mashariki kwa Yesu inawezekana, Afrika nzima kwa Yesu inawezekana, na ulimwengu mzima kwa Yesu inawezekana. Haleluya! Sasa tulisema katika kipindi hiki chote cha kumalizia huu mwaka, huu mwezi wa 12, tunasisitizia matengenezo. Tunasisitizia nini? Matengenezo na mabadiliko. Na anayefanya hayo matengenezo ni wewe. Haleluya! Mungu atakusaidia tu, kwa sababu maandalizi ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu, na mwanadamu ndio wewe na mimi. Sasa Mungu anatazama, je, uko tayari kubadilika? Anakubadilisha. Hauko tayari kubadilika, anakuacha. Haleluya. Sasa hebu andaa moyo wako, kubaliana tu na neno la Mungu kwamba kuna vitu hutapewa mpaka ubadilike, kuna vitu hutapewa mpaka ufanyiwe matengenezo. Sasa ndio maana somo la leo fupi tu la kutiana moyo linasema hivi: kwa nini Mungu bado yuko kimya? Kwa nini Mungu bado yuko kimya? Why is so? Why is God silent? Why is God silent? Kwa nini Mungu kanyamaza? Yaani kanyamaza nini? Ina maana hicho unachomuomba muda wote mbona hakijafika? Hicho unachotaka kiondoke mbona hakijaondoka? Na hicho unachokitarajia kwake Mungu akupe mbona bado hajakupa? Kanyamaza. Kwa nini? Haleluya. Sasa kuna sababu, ndio hizi tunazoendelea nazo hapa. Kwa nini Mungu bado kanyamaza? Na inaonekana kama vile hayupo, inaonekana kama vile yuko mbali. Na wakati kwenye wokovu tulisema ni maisha kabisa ya mbinguni hapa hapa duniani. Na ndiyo maana kwenye ile sala ya Baba yetu inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Haleluya. Kanisa maana yake mambo yaliyoko mbinguni yameletwa duniani. Haleluya. Kanisa maana yake nyingine, Mungu na watu wanaishi pamoja hapa hapa duniani. Sasa kanisa tena ni maisha ya mbinguni duniani, maisha ya Mungu duniani. Ndio maana Mungu alihama mbinguni akaja hapa duniani akakaa miaka 33. Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, tena alikuwa ni mtu kabisa. Na nilifundisha kwamba ule ubinadamu wake Yesu haukupunguza chochote kwenye uungu wake, alibaki Mungu vile vile. Na nia yake alikuwa anataka kutuletea maisha ya mbinguni hapa duniani. Sasa Alichofanya Yesu Kristo kuja kukaa miaka 33 hapa kama mtu, wakati yeye ni Mungu, alikuja kumaliza kazi za Ibilisi. Mwana wa Mungu kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile 3:8 anasema hivi, mwana wa Mungu alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Haleluya. Sasa kazi za Ibilisi ni nini? Ya kwanza tulisema pale msalabani, kazi kubwa kabisa ya Ibilisi iliyovunjwa ni nini? Ni dhambi. Haleluya. Kazi ya pili, inapovunjwa dhambi, kazi ya pili automatic inayovunjika ni adhabu inayotokana na nini? Na dhambi, ambayo ni laana. Ndio kazi ya ngapi? Imevunjwa. Ina maana dhambi haitakiwi tena, laana haitakiwi tena. Na laana tukasema na yenyewe imebeba vitu vingapi? Vitatu. Laana yoyote imebeba magonjwa, imebeba umaskini, imebeba kifo. Haleluya. Hasa ndio maana tunafundishana kwa makini, tuwe tunaelewa tunachofanya, ili tusiwe watu wa bahati nasibu wa kutegemea maombi wakati hatujui. Humjui hata huyu Mungu alichofanya, hujui. Maombi jamani ni bahati nasibu, unaweza ukapata au usipate, lakini ukielewa, ukaamini, ukaendelea kukitendea kazi kile kitu, kupata ni garantii. Haleluya. Sasa kwa nini Mungu bado amenyamaza? Inawezekana hata wewe unajiuliza, hata mimi najiuliza, hata mimi sitaki kuendelea kuwa na kanisa kadogo hivi au huduma ndogo hivi. Mimi humu ndani ya moyo wangu naielewa hii huduma yangu, naielewa kabisa. Haleluya. Huduma hii sasa hivi inatakiwa iwafikie Watanzania wote. Haleluya. Sasa maandalizi bado madogo, mimi peke yangu sitaweza. Ninatakiwa niwe na watu wa kunisaidia wengi sana, ndio nitaifikia nini? Tanzania. Haleluya. Sasa hivi ilitakiwa kabisa niweze kuitwa kwenye baraza la mawaziri niwaeleze sawasawa habari za Mungu, maana walio wengi kwa bahati mbaya hawajui. Niweze kuitwa bungeni niwaeleze vizuri, wakishamaliza mkutano tukutane kwenye holi lingine, niwaeleze habari za Mungu kwa faida yao wenyewe na kwa faida ya taifa lao. Wasihangaike tu kujadiliana vitu ambavyo havina majibu. Tukienda kwenye ukumbi mwingine tukaelezana habari sahihi za Mungu kwa faida ya taifa, zitatokea, wala watakuwa wagombani bungeni. Haleluya. Niitwe kwenye jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, maana makamanda na askari wao mara nyingi wako ndani, wana shughuli nyingi, hawapati hata nafasi ya kwenda wapi? Kanisani. Waseme bwana, tumuite huyu bwana, tumesikia habari zake na watu wake, waje watusimulie sawasawa habari za Mungu, maana na sisi ni viumbe wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Niitwe hata pale makumbusho pale usalama wa taifa, makao makuu ya usalama wa taifa. Wale ni watu, bila neema ya Mungu hawataweza kututendea haki. Haleluya. Na wao waelewe, na ikiwezekana kama rais akipenda aniite pia. Hapo sasa siwezi kusema kitu. Akipenda na yeye anaweza akaniita peke yake kama mtu binafsi, au nyumbani kwake yeye na familia yake, niwaeleze habari sahihi za nani? Za Mungu, kwa usalama wake na nchi yake. Haleluya. Sasa kwa nini tumechelewa? Kwa nini Mungu yuko kimya? Ndiyo masomo yetu yale ya mwezi huu mzima, ni kwa sababu ya vikwazo binafsi. Haleluya. Vikwazo hivyo binafsi tulisema ni nini? Ni udhaifu wa mtu binafsi, nguvu ya dhambi bado inatuonea, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, hofu, wivu, uongo, hasira na mambo mengi yanayofanana na hayo. Sasa haya yanaambatana na mtu. Kokote unakoenda, udhaifu wako unao. Sasa huo udhaifu ndio unazuia usisonge mbele, na Mungu anaonekana kama yuko kimya. Lakini tatizo lolote ulilonalo si limeshajulikana.
Tulisema chochote kilichoisha julikana ni cha muda. Haleluya. Kile ambacho hakijaonekana, ambacho kiko rohoni, ni cha kudumu. Haleluya. Yaangalieni yale yasiyoonekana, msiviangalie hivi vinavyoonekana, maana hivi ni vya kupita, ni vya muda. Vile ambavyo havionekani, ambavyo viko rohoni, ni vya kudumu. Haleluya. Sasa kinachoonekana ni nini? Cha kwanza, kanisa limezoea kitu kimoja. Kinachoonekana mara nyingi ni ugonjwa. Sasa ugonjwa ukishajulikana, ukishajua nina malaria, nina kisukari, nina kansa, nina nini, hicho ni kitu cha muda. Ukikaa vizuri na Mungu, uzima ni kitu cha kudumu. Haleluya. Sasa kwa nini ugonjwa bado upo? Ni kwa sababu ya kwanza ya madhaifu binafsi hayajaisha. Mungu anaendelea kukufanyia nini? Matengenezo. Haleluya. Anaogopa nini? Akikuponya kuna baraka zingine utaziacha baada ya kufurahia lile tatizo dogo aliloondoa. Haleluya. Mungu nia yake sio kuponya magonjwa tu. Mungu nia yake akupe raha ndani ya nafsi yako. Akikuponya ugonjwa, akupe na maisha bora, akupe amani, akupe furaha, akupe na ulinzi, akuingize na mbinguni. Haleluya. Sasa anapoona wewe umekuja kwa shida moja, na ye Mungu ana akili kuliko sisi, anajua akiiondoa utazania ndio basi, halafu unavaa nini? Unadharau vitu vya kanisani tena uendi. Mimi nishapona bwana, kuna tatizo gani? Inakuwa kama KCMC. Sasa KCMC ni kweli, ukishapona unakwenda kufanya nini? Pale wanakwenda watu wagonjwa tu, na unalazwa ukiwa nini? Mgonjwa. Ukipona hata KCMC yenyewe haikutaki, inataka wagonjwa, maana wanaleta faida. Sema hivi, wagonjwa wanaleta faida kule hospitali kwa sababu wanalipa pesa. Haleluya. Ule ni mradi. Ukishapona KCMC haitaelewana na wewe, na wewe hutaelewana na nini? Na KCMC. Lakini je, Mungu hutaelewana naye kwa sababu ameshatimiza shida yako moja? Ni lazima utatakiwa uendelee kuelewana naye. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Sasa Mungu huwa ana nia njema ya kuondoa shida zote na kukuletea mahitaji yote. Sasa wewe umekuja kwa shida moja ya kuondoa kitu kibaya. Huelewi kwamba huwa ana vizuri vingi anaweza kukupa. Ndio maana tunafundishana kila siku, kila siku, kila siku. Sasa Mungu anaonekana amenyamaza, anaonekana yuko kimya, anaonekana hajibu hicho kitu. Tumesema sababu ya kwanza ni madhaifu binafsi na vikwazo binafsi. Lakini kitu kingine, amenyamaza kimya, anaacha shida ile iendelee, au hakupi hicho unachotaka. Mungu anataka hicho kiwe ndio tiketi yako ya kuendelea kukaa wapi? Kanisani. Mimi nakuhakikishia kuna mwingine kikiondoka kile ambacho kinamletea shida umuone. Haleluya. Sasa Mungu anataka akufanyie matengenezo mengi, sio tengenezo moja. Hebu mwambie rafiki yako, mwambie Mungu haondoi hiyo shida au hakupi hicho kitu unachotaka. Anaona hiyo ni kazi ndogo, yeye ana kazi kubwa zaidi na wewe. Anataka akufanyie matengenezo ili cheo chako kiwe kikubwa, heshima yako iwe kubwa, aweze kukupa mambo makubwa zaidi. Haleluya. Shida kama nilivyosema mwanzo pale, mtu anasema sasa anipe. Sasa akupe, bado hujaandaliwa kabisa. Mimi nakueleza hivi, labda tuanze kwa waheshimiwa.
Hata mheshimiwa rais, wewe unafikiri alijua alipokuwa shuleni kwamba atakuwa rais? Hamna. Hii kitu labda alikuja kuipata kiu hiyo ilikuja kupatikana baadaye. Lakini alipoona anaweza, aling'ang'ana, akaanza kupiga nini? Kampeni. Na sisi tukamchagua tukamuona anafaa. Sasa angekuwa aliishia darasa la 4, tungemchagua? Kwanza sheria inakataza kabisa, haruhusiwi rais wa nchi yetu kuwa hivyo. Sasa aling'ang'ana. Sasa unapokaa darasani hivi, Mungu anakufundisha ili akuongezee maarifa, hekima, ufahamu, uzima, utimamu wa mwili, uwezo wa kuvumiliana na wenzako, uwezo wa kuchukuliana na wenzako, uwezo wa kusamehe na uwezo wa kujiheshimu wewe mwenyewe. Haleluya. Kuna mtu hana neema hiyo, kuna mtu hana uwezo wa kujiheshimu. Anaweza kusema lolote, mahali popote, vyovyote. Kama ninasema kweli, nasema uongo? Sasa Mungu anataka akufanyie matengenezo, anakuandaa kwa jukumu lililo kubwa katika dunia hii, kama sio kwa taifa lako tu. Anakuandaa kwa jukumu lililo kubwa. Wewe unafikiri mimi nimeenda kazini bwana, navizia uponyaji, labda nitapelekwa mtoni nitapona. Ni kweli, kupona utapona. Sasa yeye Mungu alivyokuona anasema, aha, huyu ni chombo changu kiteule. Anataka kupona, lakini sikuponyi maana utatoroka. Ukishapona si ndio shida yako? Utadhania KCMC hapa, utaondoka. Na kiacha kwanza hiki kitu kama chambo. Tatizo linalokuleta kanisani kwa mara ya kwanza linakuwa chambo tu. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio na umnyoshee kidole kama alikuwa hajui. Mwambie hivi, hiyo shida na hilo tatizo ni chambo ili kikunase uingie kabisa kwenye mkono wa Mungu. Haleluya. Kama ambavyo wavuvi wanapovua samaki, wengine wanaweka nyama, wengine wanaweza kuweka kasamaki kadogo, wengine wanaweka, sasa kuna wadudu fulani hivyo kama nyoka, unakata unachomeka pale kwenye ndoano. Unapoingiza kwenye maji ile ndoano, hivi nia yake unawapa samaki chakula? Unafanya nini? Nia yako unataka kuwatega, atakayeleta kiherehere kumeza ile nyama, ile ndoano inafanya nini? Inamshika. Na wewe mvuvi utajua, maana yake utaona kitu kinavuta, unasema tayari. Yeye alifikiri nampa chakula, kumbe nia yangu namtaka yeye, alafu unatoa. Sasa Mungu huwa anaruhusu hata haya matatizo ambayo wengi yametuleta makanisani, ni Mungu anaruhusu, wala sio shetani ng'oo. Ni Mungu anaruhusu kwa sababu ana mpango madhubuti mkubwa na wewe ili ulitimize jukumu lake hapa duniani. Haleluya. Sasa ukiona tatizo limechelewa kuondoka, usikasirike. Ni Mungu mwenyewe anataka uchelewe ili uwe na nidhamu, ili uweze kubadilika. Maana matatizo yanasaidia kulitengeneza eneo fulani la tabia mbaya ya mtu. Mtu kabisa mwenye tabia mbaya, jeuri, korofi, akiumwa anakuwa bado jeuri, bado korofi. Amebeba kwenye machela, analeta ukorofi kwenye machela, nishusheni, sitaki, nini, anaweza kusema hivyo? Hawezi. Na jamani, shikamoo dokta. Hamkiagi. Lakini kwa sababu mambo yamekuwa magumu na shikamoo inatoka. Haleluya. Matatizo yanasaidia kulitengeneza eneo fulani la tabia mbaya ya nani? Ya mtu. Mahali mtu ni mkali kweli kweli, lakini akipata matatizo ni mpole, anakuwa baridi mpaka watoto wake wanasema, ese, mbona baba leo mpole namna hii, kwani kuna nini? Mpaka watoto wake wanajua. Maana yake wanamjua akiwa Sawa, ikiwa mambo yako level, ikiwa mambo yametulia, wanamjua. Haleluya. Kwanza akae nyumbani, utazania yeye ndio tai, ndio gari. Ana matai. Akifika kidogo tu, ana hebu tufanye haraka. Nachelewa, nataka kuondoka. Si ukae na sisi leo Jumamosi. Nitakula nini? Nikae hapa Jumamosi kuna kazi. Haleluya. Lakini pia Mungu anaruhusu matatizo ili kukusaidia wewe ufikie malengo ya kiroho. Haleluya. Anaruhusu matatizo kukusaidia wewe ufikie malengo ya nini? Ya kiroho. Maana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Hivi vitu vinaenda sambamba. Usipofanikiwa rohoni na mwilini huwezi kufanikiwa. Sasa unapokuwa na tatizo kwenye mwili, wewe unataka liondoke ili mwili wako ufanikiwe, alafu roho yako ibaki hivyo hivyo. Ndio hapo tunaposhindana na Mungu. Lakini Mungu yuko tayari kuondoa matatizo yote, kuponya magonjwa yote, kuondoa shida zote, kama utakubaliana na mimi kwamba na roho yako ifanikiwe. Roho yako ifanikiwe namna gani? Ufanyiwe matengenezo ili madhaifu binafsi yaondoke, nguvu ya dhambi iondoke, hofu iondoke, wivu uondoke, tamaa ya mwili iondoke, tamaa ya macho iondoke, kiburi cha uzima kiondoke, uongo uondoke. Maana tumeuzwa chini ya dhambi. Hayo ndio yalikuwa maisha yetu kule, na ulikuwa ndio mtindo wa maisha kabla hatujaokoka, na tulizoea sana, tukaona kama kwa shetani ndio sehemu yetu. Sasa huku tumekuja kama wageni. Sasa ili tuwe wenyeji, lazima tuyaelewe mambo ya huku, tuyafanyie kazi. Mungu yuko tayari kuondoa shida zote. Na hata hiyo shida yako, mimi nakueleza, ng'ang'ana mwezi huu wa 12 ndio mwisho. Haleluya. Ugonjwa wowote mdogo na mkubwa, wa zamani na ulioanza juzi juzi. Nani aliyeuambia uchelewe ugonjwa uanze juzi juzi? Mwisho wake ni mwezi huu wa 12. Haleluya. Nasema mbele za Mungu na kwa weupe wa moyo, tatizo ni wewe unakubali kujipanga, unakubali kubadilika. Ukikubali kubadilika, ninakueleza huvuki na tatizo la zamani au lilioanza juzi juzi. Maisha ya kuhangaika hangaika, kubangaiza bangaiza ni mwisho mwezi huu wa 12. Mwaka 2014 ni mwaka wa tofauti kabisa kwako wewe na kwangu mimi. Naweza kusema kwa kanisa hili. Malengo ambayo ulikuwa hujawahi kufikia kabisa maisha yako yote, ulikuwa hujawahi kufikia kabisa, utafikia mwaka 2014. Haleluya. Wewe ulikuwa mwanafunzi, ukifaulu sana ni C. Mwaka 2014 utakuwa unapata A au B. Ulikuwa unatafuta kazi inayofanana na cheo chako, inayofanana na kisomo chako, inayofanana na hekima yako, inayofanana na ujuzi wako, upate. Mwaka 2014 utaipata katika jina la Yesu. Haleluya. Umekuwa konda kwa miaka mingi, kila ukijaribu kutafuta udereva inashindikana. Mwaka 2014 utakuwa dereva kwa jina la Yesu. Ulikuwa taniboi na watu wote wanajua kazi yako kutengeneza pancha, tena kwa vyuma tu unapiga na kufungua yale tabu, jasho asubuhi mpaka jioni, unazidi kukonda, hata chakula ukila hakionekani kama umekula. Unakula sasa hivi, baada ya masaa matatu unarudi kula tena, maana kazi ni ngumu. Haleluya. Mwaka 2014 utakuwa staff katika jina la Yesu.
Umefanya vibarua miaka mingi huajiriwi. Unaandikwa tu kwenye roster miezi 6, unaambiwa badilisha jina. Maana yake likiendelea jina lile lile, serikali inalazimisha uajiriwe. Wewe kwenye kazi, kwenye shirika, yani umebadili majina kama mara 20. Maana uruhusi kuajiriwa. Na wewe kwa sababu ya dhiki unatafuta kazi, unakubali ili mara wakuite Kasuku, mara wakuite Kigongo, mara wakuite, unabadilisha ili serikali ikifuatilia ione wewe umeingia hapa shirika hili sasa hivi. Ndio utaratibu wa serikali. Uruhusi kuwa kibarua zaidi ya miezi 6. Mwezi wa 7 lazima uajiriwe. Sasa wanaogopa kukulipa NSSF, wanaogopa kukulipa kiinua mgongo, kwa hiyo unabadilishwa badilishwa jina. Mwaka 2014 utaajiriwa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa kina mama hao, kuna kitu ulikuwa unataka kuvaa lakini kila ukikusanya hela hazitoshi. Umevaa pete ya chuma unataka dhahabu. Lakini ukitazama, ukienda kwenye maduka ya masonara, wakikutajia tu unaogopa hata kuendelea kuongea nao. Sema, nilikuwa nimetumwa sio mimi, narudi. Mwaka 2014 utavaa dhahabu katika jina la Yesu. Haleluya. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Mungu wangu atakujaza kila unachohitaji katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wabaya nia yao wanataka kukuaibisha, wanakutumia roho ili uaibike. Mwisho ni huu mwezi wa 12 katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe utakuwa ni mtu wa kupigiwa mfano, ni mtu wa kuheshimiwa, na utakuwa ushuhuda kwa watu wengi waliokuwa wamejua udhaifu wako. Wataona udhaifu ule hakuna tena. Haleluya. Unajua, kwa sababu ya udhaifu huwa mtu anakosa ujasiri. Kwa sababu ya udhaifu unakosa ujasiri. Kuna mahala wanakuita sasa unajua, sio unajua ule udhaifu wangu. Sasa unakuwa mnyonge na nini? Katika jina la Yesu utakuwa jasiri na hutakuwa mnyonge tena. Haleluya. Utasimama mbele za watu na kusema ndio nilikuwa vile. Ni habari zilizopita. Ni hadithi za kusimulia. Sasa ni mimi hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Utasimama kifua mbele mahali popote kuitetea imani yako, maana inafanya kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu wa haki hata kuangusha. Maana kumbuka tulisema Mungu ana majukumu mangapi? 7. Jukumu la kwanza alimaliza, amesha kuumba, ndio wewe. Jukumu la pili la Mungu amesha kuokoa, ndio wewe umeokoka. Jukumu la tatu ndio hili anakufundisha ili upate faida. Unajua yeye Mungu anamaliza mambo yake. Jukumu la nne, kazi yake ni kukuponya magonjwa yote. Maana kwenye kanisa ni maisha ya mbinguni hapa hapa duniani. Na hakuna neno gumu linalomshinda Mungu, na huzuni na kuugua lazima viondoke, magonjwa lazima yaondoke. Uzima wa Mungu kuingie wewe, usiishi wewe, aishi Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu akisha kuponya ni lazima akubariki. Kazi yake nyingine ni kufanya nini? Kuwabariki watu. Sio sisi wa kufukuzia shilingi nyuma. Hamna. Shilingi inatakiwa kufukuzie wewe. Shilingi mfukuzie nani? Sasa kuna wakati mwingine mimi nataka nikutie wivu. Wewe unataka nikutie wivu. Ili nimesema wewe na mimi ni kitu kimoja. Roho yangu mimi na roho yako lazima zifanane. Maisha yangu na maisha yako lazima yafanane. Unaona? Mimi sitakwambia umuulize mama mchungaji. Maana mimi huwa naelewa kabisa kwamba hiyo message sio message ya kawaida, ni M-Pesa. Kwa sababu zinakuja mbili. Nikiona message ya kwanza na ya pili najua wala siangalii. Namwambiaga, namtania mama mchungaji, naambia naomba uangalie hiyo. Mimi sitaki kuangalia, naomba uangalie. Haya, jana zimeingia. Leo tunakuja tuko hapo, tumevuka getini tu hapo. Simamisha pikipiki. Simamisha, nikasimamisha. Sijui message gani. Tayari inaingia ingine Tigo Pesa. Sasa ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka 2014.
Uking'ang'ana kuondoa madhaifu ufanye matengenezo. Haleluya. Sasa sitaki nikuache, nataka tuende pamoja, kwa sababu peke yangu mimi sitaweza. Ninahitaji watu wa kunisaidia. Taifa hili lina njaa ya neno, lina njaa kubwa kabisa ya nini? Ya neno. Tuna kwashakoo ya nini? Ya neno la Mungu. Sasa wewe kila siku unadhani mchungaji, mchungaji, hakuna. Mwalimu ndio wewe. Tutakapoanza kualikwa, Kigoma anatakiwa, Tabora anatakiwa, Singida anatakiwa, Dodoma anatakiwa, Mbeya anatakiwa, Iringa anatakiwa, Musoma, Mara anatakiwa, Mwanza, Kagera. Mimi nitajikata vipande. Nitakata mguu uende Kagera, nitanyoa nywele ziende Iringa. Hamna, wewe na mimi ni kitu kimoja, kwa sababu ninachokijua mimi nimekupa chote. Sikuficha, mimi huwa sifichi. Wako watumishi, kuna kitu kingine anasema hiki siwafundishi. Wapo. Lakini mimi kila ninachofunuliwa tena huwa sikivushi siku mbili, huwa nafundisha siku hiyo hiyo au kesho yake. Haleluya. Kama hata leo tangu mpaka naondoka pale nyumbani nasema yeye, mimi nitakoma leo. Sasa nitasema, maana hata cha kusema sielewi. Mpaka naingia hapa sielewi nitakuja kusema nini hapa. Na ni lazima niseme. Ndio maana nilikuwa najibaraguza baraguza, mara nipite huku, mara nikanunue CD, mara nini. Maana yake sasa cha kusema sina. Lakini cha kusema nimekikosa. Hiki nilichosema na chenye kina faida. Haleluya. Wewe ni kutulia tu mbele za Bwana. Anasema mtakapopelekwa katika masinagogi msijiulize ulize ni nini mtakachosema, ni namna gani mtakavyojibu, maana nitakupa saa hiyo hiyo kitu cha kusema. Ndio hiki sasa. Haleluya. Sasa Mungu anatabiri kupitia mimi maisha yako wewe atakavyokuwa kuanzia mwaka wa 2014. Mimi nakuhakikishia kuna kitu umekuwa ukikisotea na unaona kama hakitatokea na ulikuwa kama umekata tamaa. Mwaka 2014 unakipata katika jina la Yesu. Haleluya. Kila kitu, maana haya ni maisha ya Mungu duniani. Haleluya. Ni maisha ya mbinguni duniani. Hakuna kushindikana. Tulisema mbinguni kuna maneno hayapo. Hakuna neno imeshindikana. Hivi Mungu anaweza kushindwa? Hakuna neno haiwezekani. Mungu anaweza kila kitu. Na sisi tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Ila kazi yetu na sisi kama wanadamu, tumesema majukumu ya Mungu yako saba. Kazi yetu na sisi tunatakiwa kufanya mambo haya. La kwanza, kukubali kujifunza. Kazi ya kwanza wewe kama mwanadamu na mimi pia. Mimi unajua najifunza kupita hata wewe. Kukubali nini? Kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Ndio maana mimi majina yangu yanamalizia JD. JD maana yake ni Jesus disciple. Maana yake ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe ukiona mimi naitwa Amiki JD, nimekubali kwa hiari yangu mimi mwenyewe kuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Sasa na wewe ukubali kama mimi. Cha pili, ukiwa mwanafunzi, cha pili lazima uwe unaelewa hicho unachofundishwa. Unakazana kukielewa. Cha tatu, uwe unaamini. Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Tumeisha uona mwaka 2014 kwetu sisi ni mzuri kabisa. Haleluya. Kwetu sisi kuna nuru kabisa. Kwetu sisi kuna pesa zitatufuatilia. Kwetu sisi ni tuna uzima, tena uzima tele. Kwetu sisi tuna ujasiri na uhakika wa maisha. Kwetu sisi tutakuwa na nyumba za kwetu. Kwetu sisi tutakuwa na kazi. Haleluya. Aibu hakuna tena. Haleluya. Tunaenenda kwa kuona. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini mimi nilibadili nikasema hivi, imani ni uhakika ulioko moyoni mwako wa kile alichosema nani? Mungu. Hiyo ni sentensi rahisi zaidi.
Una uhakika wa nini walichosema Mungu? Hivi mpaka sasa una uhakika wa nini walichosema Mungu? Hasa ndio kwenye eneo la magonjwa tuna uhakika. Mungu anasema kwenye Mathayo ile 8:17 anasema hivi, mwenyewe aliuchukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Kwa hiyo hakuna magonjwa hapa wala madhaifu hapa katika jina la Yesu. Tuna uhakika ni Mungu amesema na ashindi. Haleluya. Kwenye eneo la uchumi, kwenye Wakorintho wa pili ile 8:9 anasema yeye alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri ili sisi tuwe matajiri. Sasa tatizo ni matengenezo. Mungu anaogopa akikupa utajiri hujatengenezeka, hujawa na hekima ya kutosha kumiliki fedha nyingi, zitakuletea shida, au wewe utaziletea shida hizo pesa. Haleluya. Kuziletea shida ni kufanya nini? Unajua kuna mtu anaweza akachukua hela akafikiri zake, kumbe ni pesa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametengeneza Uingereza, sio za kwetu wala sio zako. Uka ni zangu, sina matatizo, naweza kuchana milioni 1 hapa, ukachana chana cha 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 cha, unakamatwa. Hamna, mbona ni zangu. Zako zina picha ya nani hapa? Zina chapa ya nani? Jamhuri ya fedha halali ya Jamhuri ya Muungano wa, umeiletea matatizo. Kwa hiyo na wewe utaletewa nini? Sasa Mungu anataka uwe na hekima ya kutosha akutajirishe. Utajiri kuna mwingine utamletea matatizo. Mwingine ataanza kutafuta maadui zake awafunge. Mimi nakueleza, utakwenda kwa watu fulani wenye mamlaka. Habari hapa? Mzuri mheshimiwa. Namna gani? Maana sasa unaitwa mheshimiwa, si una pesa nyingi? Kijana, tena polisi unamuita kijana. Kijana, hebu njoo tuongee. Sawa mzee. Si unajua tena watu wetu hapa. Unamuonesha hela zako, maana una nyingi. Mimi unaiona milioni. Nifuate. Unakwenda mpaka unamuonesha yule adui yako. Nataka huyu akae ndani. Yaani sitaki zipite siku 7 nisikie yupo wapi? Ndani. Na wale ni wataalamu, wanaelewa namna ya kumweka mtu ndani bila kosa. Usifikiri kila ambaye yuko magereza amekosa, ndugu yangu. Hamna. Usifikiri kila aliyefungwa amekosa. Usifikiri kila aliyeuawa anakosa. Hamna. Wengine wameonewa. Wanaweza kuchukua kitu ambacho mwananchi haruhusiwi kuwa nacho, wakajifanya wanamkamata, wakamwekea mfukoni, alafu wakamsema ikizibiti hapa. Kumbe ni wewe, baada ya kupata pesa, badala zimtukuze Mungu, unakwenda kulipizia kisasi. Sasa Mungu akupe hizo pesa? Hamna. Mpaka ufanyiwe matengenezo. Ndio maana lazima tufundishe vizuri mpaka uelewe. Kwa hiyo jukumu lako wewe kwanza uwe na ukubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, uelewe, uamini, uendelee kukiri. Alafu tulisema kitu kingine, imani tu peke yake haifanyi kazi bila utii. Bila utii haifanyi kazi. Na utii wenye uaminifu. Tulisema mtu unaweza ukamtuma na akaenda uliko kumtuma kwamba nenda kanunue sukari kilo 2, akaenda kule akarudi na robo kilo. Lakini amekwenda na amerudi ameleta robo kilo. Hiyo robo kilo ndio ulimtuma. Ndio mpaka siku hiyo tukatoa mfano kuhusu muda. Mtu unamwambia bwana, chakula watoto wangu pikia chakula saa 6, yeye anapika saa 9. Kutii ametii, lakini bila uaminifu. Hakufuata saa inayotakiwa, hakushika maagano. Sasa Mungu anashika nini? Maagano. Sasa utii wenye uaminifu utatusaidia. Alafu kingine, Mungu anawapinga wenye kiburi. Kiburi ukiwa nacho, maana sasa wewe ndio ujichunguze mwenyewe moyoni mwako, unakuwa adui wa nani? Wa Mungu. Na Mungu anakuwa adui yako. Na shetani anawapenda watu wenye kiburi kwa sababu ni rahisi sana kukosea. Yaani kiburi ni rahisi sana nini? Kukosea. Bosi anapanga kazi, wewe utakwenda pale na wewe utafanya hivi. Wewe ninakuhamisha unakwenda Mbeya. Unasema ni siendi Mbeya. Mimi kama mnanitoa hapa basi, kama kazi hamna mniambie tu. Mimi Mbeya siendi. Utaendelea na kazi hapo? Hamna. Yaani ukiwa na kiburi utanasa maeneo mengi na maisha haya yatakushinda.
Mtu mnyenyekevu anakula cha uvunguni. Mnyenyekevu anakula cha wapi? Cha uvunguni. Cha uvunguni ni nini? Ni kile ambacho sio staili yako kabisa, lakini mtu fulani mwenye mamlaka akigundua we ni mnyenyekevu sana, anakupa hata hicho ambacho ustahili. Mimi nakueleza kabisa, hii ipo hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida kabisa, kuna mtu labda ana shida ya 100,000 na amekuja kwako, lakini we ukimwangalia, ukimpima, unaona amepungua, unaona ni jeuli jeuli, ana kiburi kiburi, humpi ng'oo, unaambia sina. Anakuja mwingine tena, unaambia sina. Anakuja mwingine kwenye saa 10 hivi. Sasa wewe unamjua huyu ni mnyenyekevu sana, amepata shida hii, ile ile hela walionyimwa watu wawili anapewa nani? Yule mnyenyekevu. Nilishawaambia hata siku moja, mimi nimewahi kula kuku nzima. Si niliwaambia siku ile? Kuna mbibi aliniita kwa sauti ya jeuri, kama ananidharau, kama ananitukana. Wewe mtoto wa mzee fulani wewe, unasuba nini hapa? Hebu fanya njoo hapa. Mimi nikaenda. Hata vijana wenzangu wengine nasema, anakuita hivyo unakwenda? Mimi nikaenda bwana. Nilipoingia ndani pale, akabadilisha sauti, akaanza kusema, mwanangu, mjukuu wangu, nimekuita. Nimeletewa kuku hili ya kurosti, kuku nzima. Mimi ni mzee, nimeshindwa kula. Kula likuku lote. Ukishindwa beba nenda nayo. Nilikuwa nakaa kwa bibi yangu. Na mimi nilikuwa nakaa kwa bibi. Nikapewa lile likuku. Lakini nimeitwa mbele za watu kama vile nanyanyaswa. Na watu wakatazama kwamba huyu bibi mbona anamkemea kijana wa watu namna hii? Hata kama ana shida kumtuma ndio hivi kweli? Mimi nikaenda. Kumbe kwenda kule, ukitaka kula cha uvunguni sharti ufanye nini? Uiname. Nilipofika pale naambiwa sio hiyo. Wewe kula kuku huyu amerostiwa. Sasa na wewe kwa Mungu ni hivyo hivyo. Mungu anaweza kukupa cha uvunguni. Mwambie mwenzio, Mungu anaweza kukupa cha uvunguni. Ukikubali kuinama, ukikubali kuwa mnyenyekevu, kuwa mwaminifu, kufundishwa, kuelewa, kuamini, kukiri, utapata kila kitu. Haleluya. Tena na zaidi. Haleluya. Sasa tunajiandaa. Kila kitu huwa kina maandalizi yake. Kuna baraka nyingi sana zimeandaliwa mwaka wa 2014 kwa ajili ya kanisa, lakini ni lile litakalokuwa limeandaliwa. Sasa mimi nakuandaa wewe kwa faida yako, na mimi najiandaa pia kwa faida yangu, ili sote tukitazama watu wa kanisa hili waseme, jamani, hili kanisa sio la kawaida. Kanisa hili ni la kupigiwa mfano. Si hatutaki utapeli tapeli, hatutaki kushawishi tu watu, hatutaki vitu vya kujitia moyo ambavyo havitokei. Vitu vya hapa vinatoka wapi? Mbinguni. Na Mungu anaishi na sisi hapa duniani. Yeye anakuwa mfadhili wetu, anakuwa mdhamini wetu, anakuwa daktari wetu, anakuwa mtetezi wetu, anakuwa mlinzi wetu, anakuwa baraka zetu, anakuwa hekima yetu, anakuwa maarifa yetu, anakuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hakuna kushindikana. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana leo nimesema tutaendelea tena kutiana moyo, kutiana moyo, kutiana moyo. Sasa kwa sababu ni somo tunarudia, tunarudia, tunarudia. Kama kawaida mimi huwa natamani kuwashirikisha nyinyi. Hivi jamani, mnaelewa mwaka tunaoenda? Mwaka tarakimu 13 ni tarakimu mbaya, watu wengi wanajua. Kama mambo yalikuendea kuwa magumu sana mwaka huu wa 2013, hii ni tarakimu mbaya, ni mtindo wake, mambo yanakuwaga mabaya. Lakini tarakimu inayofuata ya 2014, namba 14, ni namba nzuri sana, ni namba ya baraka sana. Haleluya. Ni namba yenye mafanikio, namba yenye ushindi, namba inayoleta majibu, namba inayogawanyika sana kwa herufi nyingi. 14 inagawanyika kwa 1, 14 inagawanyika kwa 2, 14 inagawanyika kwa 7, 14 inagawanyika gawanyika. Kwa hiyo Mafanikio yake ni makubwa. 13 inagawanyika kwa moja tu na kwa 13 tu. Ni namba tasa. Tasa si unaijua haizai. Lakini namba shufwa 14 ni namba shufwa. Inagawanyika sana na itatuletea mafanikio mpaka tutawagawia na watu wengine. Haleluya. Kama alivyokuwa baba yetu Ibrahimu alibarikiwa ili awabariki watu wengine, na sisi tutabarikiwa ili tuwe baraka kwa watu wengine, ili mradi tuelewe tu namna ya kukaa na huyu Mungu. Basi baada ya kusema hayo, mimi nitasema tena mengine baadaye, lakini natamani niishie hapo katika jina la Yesu. Amen. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata katika simu zifuatazo: 0767 40 97 40. Simu ya pili ni 0767 40 98 40. Simu ya tatu ni 0715 40 98 40 na simu ya nne 0784 40 98 40. Au ninaweza kupatikana kwenye mtandao kwenye email ifuatayo: amikiambari@yahoo.com. Kwa kutumia simu hizo na email hii ninapatikana muda wote. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu na kukuimarisha. Amen.